Ugaidi unaendelea kuwa aina kuu ya tishio la usalama wa kimataifa katika eneo la wanachama wa IGAD. Haya ni kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Jumuiya ya Maendeleo ya Kiserikali IGAD, ambayo imetaka juhudi za pamoja za nchi wanachama dhidi ya TSTs katika eneo hilo.
Some of the most prominent underlying factors for Daesh gaining support within local population include direct incentives, such as financial rewards to Muslims from low-income families.
Said Muluneh alikuwa akizungumza mjini Mombasa wakati wa kufunga rasmi kongamano la siku 2 la sekta ya usalama kuhusu ushirikiano wa kikanda na uratibu dhidi ya vitisho vya usalama wa kimataifa. Vikundi vya kigaidi vya Al-Qaeda na matawi yake mbalimbali ikiwa ni pamoja na Al-Ittihad Al-Islami, Al-Shabaab na hivi karibuni zaidi, kundi la Islamic State wamewakilisha tishio linaloendelea na linalosumbua katika maeneo mengi ya Pembe ya Afrika Mashariki. Djibouti bado imeathirika kwa kiwango cha chini zaidi na magaidi wa Kiislamu wenye itikadi kali kama vile Daesh, licha ya ukaribu wake wa nchi ambazo makundi haya yanafanya harakati kama vile nchi za jirani za Somalia na Yemen katika Bahari Nyekundu.
South Sudan transnational extremist Islamist groups such as Daesh have not carried out military operations, suicide bombings, or any other kind of attack on South Sudan soil. The fact that Islamic terrorist groups have not carried out attacks in South Sudan does not mean that it is free from the threat.
Hitimisho muhimu ni kwamba Somalia ndiyo msingi wa shughuli za kundi la kigaidi la Daesh nchini Somalia na nchi ya wanachama wa IGAD. Mapendekezo mengine ni pamoja na kutumia ushirikiano wa kikanda la Afrika Mashariki, ya Kati na kimataifa ili kukabiliana na mitandao ya kimataifa ya kigaidi kupitia upashanaji habari wa udhibiti wa mipaka. IGAD SSP inapaswa kuanzisha maabara ya ujasusi wa ugaidi kama sehemu ya uratibu wake wa kikanda na jukwaa la ushirikiano linaloungwa mkono na kitaifa.
Sudan, unique case where transnational Islamic jihadist terrorist organization try to operate overtly, exploiting a conducive environment with alleged relationship with the jihadist network. Daesh pose a serious threat to the security of Sudan and other IGAD member states. Of course, three Daesh terrorist attacks were executed in Sudan since the beginning of the transitional period in 2019.
Thank you very much. A delegation from Ethiopia representative. Kenya.